Sauti ni Mungu anaongea, maana bili ikizimwa siwezi ongea. Kwa hiyo ni Mungu ndani yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi hili neno tunahitaji kwa sasa, ni hitaji la sasa na kwa ajili ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia sadaka yako, maisha yako ni kwa ajili ya sasa na baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Unapomweka mtoto wakfu kwa Mungu, ukamweka madhabahuni kwa Mungu, mtoto yule analindwa leo, hata kama haupo, ulinzi wake uko juu yake kwa sababu ya sadaka. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo maisha yako unajiwekaje kwa Mungu? Umejitoa sadaka, umejiachilia kwa Mungu kwa kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ndani ya mafundisho kuna mambo ya kufuatilia kimaagano. Bwana Yesu asifiwe. Kufuatilia kimaagano, kufuatilia kimaandalizi, kwa sababu Mungu anapoangalia nyakati au maisha unayopitia, anataka kutusaidia. Anatusaidiaje? Kiagano. Kwa nini kiagano? Ni nguvu ya sadaka kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie hivi, unapojiweka kwa Mungu, maisha yako na sadaka zako unatoa kwa Mungu, wakati unapita mahali pagumu, unapopita mahali pagumu, anaangalia uhitaji wako na kile ambacho umejikabidhi kwake, ili atume msaada kwa ajili ya kukutoa katika pito unalopitia. Hamjanielewa bado? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaambie kitu kimoja kuhusu mimi. Mimi nimefanya kazi kwenye kampuni ya mtu binafsi, na baadaye ile kampuni ikafilisika. Nikatoka hivi hivi ndivyo bila mia. Nikaishi maisha magumu, lakini nilijiachilia kwa Mungu. Na nikajua umri wangu umeenda, nina miaka kama 38. Sina kipato chochote, sina mume, nina mume Mungu, Bwana Yesu. Ni amen. Amina. Ninahitaji kuwa na maisha ambayo wanadamu wengine wanaishi. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Mungu, sasa mimi sina kitu kingine. Maisha yangu ilikuwa ni maombi, siku 7, siku 3, sina shida, lakini akanipa namna ya kulibeba kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sili mpaka nilikonda. Na watu wakamwambia, hivi na wewe mama unakonda konda nini? Umekonda konda nini hivi? Nikamwambia Mungu, wasamehe maana hawajui wanalolitenda. Lakini mimi nimebeba madhabahu, ninabeba kanisa kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Mungu, tazama nimefanya kazi kwa uaminifu. Neno la kwanza, kwa uaminifu. Sikuiba kitu cha mtu. Lakini nilikuwa na uchungu wa hali ya biashara ilikuwa inaenda, ilikuwa na rushwa isiyo ya kawaida. Kila siku nawahi saa nusu saa niombe, hata kama pale ndani hamna nafasi, naenda chooni kuomba, lakini naomba kwa ajili ya ule uovu ninaouona pale kwenye ile ofisi. Na siwezi kufanya, niko secretary, siwezi kusema chochote. Unangojea upeto kwa mshahara wako kwa mwisho wa mwezi uende zako. Bwana Yesu asifiwe. Nikaendelea kumlilia Mungu, nikamwambia Mungu, tazama, sina hata nyumba, naishi kwa watu. Naishi kwa watu mpaka lini? Nikumbuke, nimeishi kwenye ile ofisi miaka yote, sikulipwa hata 200 wala 100,000. Na kuhitaji Mungu nipe kiwanja. Hivi Mungu anaweza kukupa kiwanja hivi? Umelala pale ndio unatamia? Anaweza. Haleluya! Anaweza. Ameweza kwangu, ndio maana nasema anaweza. Kama Mungu hajafanya kitu, huwezi kusema Mungu anaweza.